Marioo amefanikisha kuweza kufanya kazi na wasanii watatu ambao hawakai zizi moja. Alikiba yuko kwenye The Kid You Know, ameshafanya na Harmonize, kuna wakati tulisikia anafanya na Diamond pia. Sijui itatoka lini, lakini nachotaka kujua kutoka kwako kwa haraka haraka, amewezaje kufanya nao kazi pasipokuwa na shida yoyote, kitu ambacho wengi wameshindwa?
Kwanza ni kuhakikisha una remain positive, kwa sababu nadhani majibu yoyote mazuri yanaanziwa na msingi mzuri wa wewe kuwa chanya kimawazo. Sisi haturithi maadui. Adui yako hawezi kuwa adui yangu. Sina sababu ya kupigana na adui ambaye sio adui yangu, na hatuamini katika uadui, na ndio maana unaona hata mimi as a producer naweza kufanya kazi na familia zote hizi na tukawa na vitu vizuri, kwa sababu nikienda kwenye familia moja uwaga naenda na kitu kilichonipeleka pale. Kwa nini niko pale? Niko pale kwa sababu ya kufanya kazi, nafanya kazi, naondoka. Na kama tuna vitu vingine ambavyo vinatuhusu sisi tunafanya, tunaenda. Haiwezekani mimi nikatoa vitu sehemu nyingine vya familia nyingine nikaleta pale. Sio kazi yangu wala hiyo sio sehemu yangu mimi kufanya hivyo. Nadhani hicho ndio kitu ambacho kimeweza kutufanya sisi kuwa vizuri na watu wote, kwamba tunafanya kazi, tunafanya kazi na kila kazi inakuwa successful. Hata wao wanaona tunahitajiana kibiashara. Kwa hiyo yeah, biashara ndio kitu ambacho kinatupeleka pale. Tunafanya biashara, inakuwa biashara successful, kila mtu anakuwa na furaha, maisha yanaendelea. Yeah.
Safi sana. So umefika wakati wa kupokea maswali kutoka kwenu jamani. Kama kuna mtu ana swali hapa tuanze, karibu. Mic inakuja hapa.
Okay, samahani, naitwa Alisule Saidi kutoka Komoro. Na swala moja kumuuliza hapo brother, kwa sababu nilisikia mambo mengi ila siwezi kuongea vizuri Kiswahili.
Tunakusikia vizuri kabisa.
Sawa, kwa sababu sisi tunaongea Kifaransa hapo Kiswahili china kidogo.
Yeah.
So nilisikia hapo amesema mambo ya kuhusu kusaidia watu, sijui kama wanataka, nilisikia amezungumza hilo swali. Kwa hiyo kama mfano kuna watu ambao, kwa sababu kuna watu Komoro wanataka, wanapenda huu muziki wa Tanzania.
Okay.
So mnaweza kuchukua wao ambao wanataka wawe ma nilio. Yaani mnaweza kuwachukua nyinyi hapo. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa vizuri. Kila kitu kinawezekana kulingana na mazingira yetu wote wawili, kwamba pengine mimi kwa mazingira yangu kwa wakati huo inaniruhusu kusupport kwa namna yoyote na support, kwa sababu na kila sababu ya kusupport kama kweli talent ipo na kama kuna maana yoyote ya kusaidia, mimi nasaidia kwa sababu I can't limit myself. Naweza kusaidia, nasaidia. Yes.
Asante.
Swali nyuma pale.
Hello, mambo vipi? Bana, kipekee nipende kushukuru kulingana na hii Access Music 2023 kwako Sky na Abbah Music hapo. Tunaona wasanii wa Tanzania wanaenda viral sana, wanasikilizwa sehemu nyingi, lakini kuna engagement moja ambayo tumeisahau kama watu ambao wapo kwenye industry ya muziki wa Bongo, especially ukiangalia wa Nigeria wanaenda mbali kwa sababu wao wako wengi kule. Sasa sisi tunawezaje kutumia advantage ya watu ambao wako Burundi? Kuna watu wako Burundi wanaishi Canada, wanaishi Marekani, kuna Wakenya, kuna Wasomalia wako wengi kule. Kabla tujaanza kujiuliza kwamba tunatusuaje kufika kule, sisi kama kina Abbah Music, Marioo, tunawaengage vipi hawa watu ambao wanaishi abroad kule kwa ajili ya kuweza kutuback up kule, kwa sababu hatufiki kiuhalisia, tunaishia huku tu. Kwa hiyo tuna kazi ya ziada na nataka nipate kujua tunalifikiria pia hili kwa namna gani tunaweza tukafanya au la. Abbah tusaidie kwa hilo bro.
Nadhani tupo mbioni kwenye hilo swala, hatujafika bado, lakini tunajitahidi kadri ambavyo tunaweza kujitahidi kuconnect na watu ambao wapo kule na kusaidiana kupush muziki wetu kule Kuangalia kitu gani ambacho pengine kinahitajika ili mziki wetu kupenya kule, let's say sound, lugha na vitu kama hivyo, na kuwa na watu sahihi kule on ground ili kuweza kuhakikisha mziki wetu kweli unafika na sio kung'ang'ania kwenda kufanya shows. Maana watu wengi wanaona labda mtu ukienda kule kufanya shows ndo inaonyesha umekuwa, lakini uhalisia ni kwamba tunahitaji nguvu kubwa, kuweka nguvu kubwa kule, kuwa na timu ya watu ambao wanafanya marketing kweli na wanapush mziki kweli ili kuhakikisha mziki unafika, kwa sababu tunaona wenzetu wanathubutu, wana mapublishers wao wanafanya kazi za ziada na kweli wanaweka budget ya kupush kazi nzuri. Mwana bwana, hata hapa tunaona yani hawaassume kwamba kazi imefika, wanahakikisha kwamba kweli kazi kwa uhakika imefika, kama ni yani publishing inafanyika vizuri kabisa. Nadhani inabidi tuongeze nguvu kwa upande huo. Yes.
Swali la mwisho, tuna dakika 2 tu sasa hivi.
Mimi naitwa KB K Single. Mna swali kwa Abbah kama producer.
Yes. Ndio.
Mziki wetu unasikika dunia nzima sasa hivi katika platform mbalimbali, lakini mziki wetu wa Bongo Flava tusema uki mute vocal zake unakuwa hauna identity ya kwamba unajua huu ni mziki umetoka kwenye region ya East Africa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unaweza ukimute mziki wetu unaweza ukafikiria unatoka labda South Africa kwa sababu una influence ya mapiano.
Ndio.
Ukimute nyimbo nyingine utasikia, unaweza ukafikiri umetoka Nigeria kwa sababu ina influence ya Nigeria.
Ndio.
Wewe kama producer na maproducer wenzako mnafanya nini ili kuweza kutengeneza sound ambayo itakuwa ina uniqueness to the region ambao tunatokea, kwamba ukisikiliza taarabu unajua kabisa hii inatoka Zanzibar? Kwa Bongo Flava hiyo yenyewe mnaifanyia jitihada gani? Asante.
Okay, asante sana kaka, swali zuri. Na mimi nadhani watu wengi hawajui au hatujui kwamba Bongo Flava ni nini. Bongo Flava ni msanii kuonekana ameimba Kiswahili ndio Bongo Flava, au Bongo Flava the entire sound, bado hatujui vizuri, na nadhani serikali naona inafanya jitihada kubwa sana kutafuta mdundo wa taifa, sound ambayo inaweza kutuwakilisha vizuri nje. Na nimeona ilikuwa na jopo la watu ambao wanaenda huko wanafanya uchunguzi, wana collect different sounds nini nini kuhakikisha kwamba tunapata sound yetu unique ili ituwakilishe vizuri nje. Lakini mi nadhani sound nyingi ambazo zinafanya vizuri duniani hazikutafutwa, sijui nikitumia neno hili itakuwa sahihi, hazikutafutwa kwa makusudi. Yaani I mean, zilikuwa zinakuja organic. Unashangaa watu kama mapiano. Sidhani kama kuna mtu alisema kwamba ngoja nikae chini nitengeneze mapiano. Hapana. Nadhani kwa sababu ya maproducer walikuwa wanajaribu kutuma akili zao kufanya kutengeneza vitu ambavyo viko nje ya box, ikatokea sound, watu wakaipenda, wakasema hii sound nzuri, wakawa wanaitilia nguvu kui elevate day by day mpaka ikawa identity ya South Africa. Sasa hivi tunajua kwamba mapiano ni sound ambayo inawakilisha vizuri South Africa. Kwa hiyo kwa sasa hivi instead of kusema kwamba tunaweza tuka tengeneza jopo la watu ambao wanaweza kutengeneza sound sasa hivi, tuache tu maproducer ambao sasa hivi wapo waendelee kusugua akili. Mimi na wenzangu ambao tunafanya muziki tuendelee tu kusugua akili mpaka wote tukubaliane kwamba kuna sound itakuja tu, tuseme hii sound mimi naipenda, sisi tunaipenda, kama ni mdundiko, kama ni singeli, whatever. Kama singeli ilivyokuja, imekuja very organic, haikupangwa. Kwa hiyo nadhani tuendelee mimi na jopo langu la maproducer wengine ambao tunafanya kazi vizuri, tuendelee kutia nguvu mpaka ambapo sisi wenyewe tutasema kwamba hii sound ni sound ambayo inaweza kutuwakilisha vizuri Tanzania, na nadhani wote tutaona, tutakubaliana kwamba ni kweli. Yes.
Asanteni sana na asante sana Abbah kwa insights hizo, na bila shaka kuna mengi ambayo wamejifunza hapa. Niseme asanteni pia kwa kuwa nasi kwenye session hii fupi.
Kama kuna maswali na mngependa kujua zaidi kutoka kwa Abbah, atakuwepo around bila shaka, mnaweza mka approach tu na vitu vikaendelea. So tumefikia mwisho wa session hii, asanteni sana.
Shukrani.
Asante, make some noise for
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.